Baadhi ya vyombo vya habari mbalimbali vimeripoti kuhusiana na kusimamishwa kwa kazi Messi pale kwenye timu yake ya Paris Saint-Germain PSG baada ya yeye kusafiri kwenda Saudi Arabia wiki hii bila ruksa ya klabu. Baadhi ya taarifa zimeripotiwa kwamba Messi amesimamishwa kazi kwa muda wa wiki 2 bila ya malipo yoyote baada ya kutohudhuria mazoezini bila kibali cha kusafiri kwenda Saudi Arabia, huku taarifa zikiripoti ya kwamba Messi amefungiwa kwa muda wa wiki 2 na timu yake ya PSG kwa sababu ya yeye kufanya safari ya kwenda Saudi Arabia na kuto kuwepo mazoezini pasipo ruksa ya viongozi wa timu hiyo, huku watu wakieleza kwamba uhusiano wa Argentina huyo na klabu yake kama haujakaa sawa kwa namna fulani. Messi amesimamishwa na klabu ya Paris Saint-Germain kwa muda wa wiki 2 baada ya kufanya safari bila kibali nchini Saudi Arabia siku ya Jumatatu. Mchezaji huyo wa PSG alikuwa amekwisha kupanga tayari ratiba zake za kuelekea huko Saudi Arabia, ambapo yeye alikuwa na biashara kama balozi wa utalii huko nchini. Inaelezwa kwamba baada ya wachezaji kuhudhuria mazoezini, Messi hakuonekana, huku ikisadikika kwamba yeye yuko nje, alikuwa amesafiri kuelekea kwenye nchi hiyo ambaye yeye alikuwa ni balozi. Kwa maamuzi hayo, moja kwa moja nahodha huyo wa Argentina na mchezaji wa PSG anakosa baadhi ya mechi ambazo timu zake zinakwenda kucheza. Messi amepewa mkataba mpya na PSG kwa masharti yale yale ya kifedha kama namna ambavyo inavyoelezwa, lakini bado anapaswa kushawishika na mradi huo wa michezo ili kuendelea kusalia hapo klabuni, huku taarifa zikiripoti ya kwamba zipo baadhi ya timu ambazo zinamhitaji Mwargentina huyo kwa ajili ya kuchukua kandarasi yake. Hii ni LK Plus TV. Usiache kusubscribe, like na kucomment, kisha turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante na kwa heri.